Uhali gani mwanafamilia wa hadithi za Kiswahili? Hii ni Kim Swahili Channel, channel pekee unayopata hadithi za Kiswahili. Na leo nimekuandalia hadithi nyingine inayojulikana kama Marafiki Walioshibana. Lakini kama bado hujajiunga na familia hii hadhimu ya hadithi za Kiswahili, hakikisha basi unajiunga leo kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Upo na msimulizi wako, naye sio mwingine, anajulikana kama Hakim Shakur. Hapo kale kulipata kuwepo baba mmoja na mama mmoja. Waliishi katika kijiji kimoja kilichokuwa kimepakana na bahari. Kijiji hicho kilijivunia kuwa na wavuvi wengi, lakini wawili hao walitamani sana kumpata mtoto. Kila mara walionekana wakimtaka mtoto. Miongo ikapita, angali bado hajampata mtoto. Lakini siku zote Mungu husikiliza kilio cha wanyonge. Akaweza kuwapatia binti mmoja aliyokuwa mzuri sana. Binti huyo alijulikana kama Sofia. Sofia walimkuza kwa maadili mema yaliyokuwa yakifurahisha wote pale kijijini. Sofia hekima zake zilitanabaika na kuwa binti mkarimu kuliko wote pale kijijini. Sofia alipofikia umri wa kuanza kutumwa dukani, basi mama yake akamwagiza Sofia, "Mwanangu Sofia, nafurahi sasa umekuwa mkubwa. Nataka uambatane na marafiki zako muweze kwenda kule porini mkanichumie dawa, kwa maana ninaumwa mama yako, nahitaji dawa iliyoko kule kilimani. Hakika bila shaka itaweza kunisaidia sana. Wala usijali mama, nitaenda na kuifuata dawa hiyo ili uweze kunywa na kuweza kupata pona yako." Basi kwa kuwa dawa ile aliyoagizwa na mama yake ilikuwa haipatikani pale kijijini, iliwapasa wapande boti waweze kwenda katika kisiwa kimoja kilichokuwa cha karibu. Huko ndipo wanakijiji wote walipoenda kupata dawa kipindi ambapo walikuwa wakipata maradhi ya aina mbalimbali. Basi Sofia na marafiki zake walifanya hivyo hivyo. Lakini ile eneo walipokuwa wakienda katika kile kisiwa kilichokuwa jirani na kijiji chao kilisifika sana kuwa na wanyama wa aina mbalimbali. Japo walikuwemo wanyama wakarimu, lakini hata wale wanyama hatari na wakorofi kweli kweli nao walisheheni katika kisiwa kile. Wanyama hao kama faru, viboko, simba, chui na wengineo. Lakini na wanyama wakarimu wenye moyo mzuri kama tembo nao pia walikuwepo katika kisiwa hicho cha jirani. Hatimaye Sofia na wenzake wakaweza kufika katika kile kisiwa hadhimu chenye wanyama wa aina mbalimbali. Sofia huku na huku akihangaika kuitafuta dawa aliyoagizwa na mama yake. "Rafiki zangu, nimeipata sasa dawa ya kuweza kumtibia mama. Sasa bila kupoteza muda, maana muda wenyewe umeanza kuyoyoma, hebu tufungashe virago tuweze kurudi nyumbani." Sofia na wenzake bila kujua hili wala lile, walihamaki kuona mbele yao yupo simba mkubwa mwenye njaa akiwa anaangalia kwa jicho la dhahabu, huku akitaka awavamie aweze kuwaua na kuwafanya kitoweo.
Nyie watoto, mmefata nini hapa msituni? Hamfahamu kwamba mimi ndiyo mfalme wa msitu huu? Hakika leo nimepata kitoweo chepesi kabisa. Nitawaua nyote na nitawafanya kitoweo.
na hakika hamtarudi tena mahala hapa. Wazazi wenu bila shaka watawapoteza kwa uzembe wenu mliofanya.
Sofia na wenzake wote kwa pamoja machozi yalianza kuwabubujika, huku wakiwa wanakiona kwamba kifo tayari kimewadia mbele yao. Jamani, Simba tusamehe jamani, tusamehe tuweze kurudi nyumbani. Jamani, kuwa na huruma Simba wewe, kuwa na huruma jamani. Sofia na wenzake japo waliomba msamaha, lakini Simba hakuwa radhi kuweza kuwasamehe. Sofia na wenzake bila kujua hili wala lile, kwa ghafla walimwona tembo mwenye huruma hakija mbele yao. Mara ghafla simba yule baada ya kumwona tembo yule, huyo alifungua miguu yake kwa kasi, akakimbia na kutokomea kusipojulikana. Sofia na wenzake walimshukuru sana tembo yule kwa roho yake nzuri. Kisha tembo yule aliambatana na Sofia na wenzake mpaka ufukweni mwa bahari, kisha kusubiri walipande boti lao ili waweze kuelekea nyumbani. Sofia na wenzake walimshukuru sana tembo kwa dhati yake aliyoifanya kwao. Tembo, we ni rafiki mzuri sana wa watoto. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutuokoa na janga hili ambalo lingeenda kutusibu. Tunakushukuru sana. Wala msijali kabisa, mimi nawapenda sana watoto. Sipendi kabisa watoto waweze kufa mbele yangu. Na mkiwa mnapata nafasi, naomba muwe mnanitembelea, kwa maana sasa msitu upo kwenye usalama. Simba ameshakimbia, hayupo tena katika msitu huu. Sofia na wenzake walielekea nyumbani. Walipofika nyumbani, waliwaeleza wazazi wao kisa kile kilichowasibu kule msituni. Na mpaka leo Sofia na wenzake wakipata nafasi huelekea katika kile kisiwa na kwenda kumuona yule tembo. Wakifika kule hucheza naye mpaka jioni inapoingia. Kisha jioni ingiapo wao weza kurudi nyumbani. Na hadithi yetu ya leo ya marafiki walioshibana, hapa ndipo inapofikia mwisho. Imesimuliwa nami msimulizi wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Vile vile usisite kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yaani Facebook tunatumia Kim Swahili na Instagram tunatumia Kim Swahili. Pia hapa hapa YouTube kumbuka kusubscribe. Tukutane siku nyingine.